Masanja Television, we do gospel.
Hapa.
Sawa, mimi nakufahamu kwa majina, labda mtazamaji ambaye anatazama Masanja TV kwa mara ya kwanza anatamani kufahamu nipo na nani, nitapiga story na nani.
Yeah. Leo tuko Masanja TV, tuko na Job John Brown Kapesa almaarufu kama Kapesa Job.
Niambie, harakati za mziki wa gospel hip hop Tanzania zikoje?
Okay, kwa sasa hivi kwanza tumshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, tofauti na pale tulipoanzia, kama kipindi cha kina Rungu la Yesu alipoutoa mpaka hapo alipofikia. Mwanzo ilikuwa kama hatueleweki hivi, lakini at least sasa hivi waimbaji wengi wameanza kusoma neno, wanafika makanisani, wanakaa karibu na mahubiri, mafundisho, wanatembea na Roho Mtakatifu. Maana ukitazama waimbaji wengi sasa hivi ni watumishi wengi wa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi sio mbaya. Hata ukiangalia viwango vya tunzo tunaona kuna watu wanasafiri nje ya nchi, wakina Frank Jamraki wanachukua tunzo wanakuja nazo hapa. Kwa hiyo tayari kuna ramani ambayo imepatikana.
Sawa. Kwa nini hip hop? Kwa nini uliamua kuchagua mziki wa hip hop na kuufanya? Kuna miziki ya aina nyingi sana na yote unaweza ukaimba tu kwa kumwimbia Mungu. Kwa nini ulichagua mziki wa hip hop kuwa mziki ambao unahitaji kuufanya?
Okay, swali lako zuri sana mtangazaji, kwamba natamani niseme kabla sijaokoka nilikuwa naimba Bongo Flava, na naamini kwamba nilipitishwa huko ili nitengenezwe nije kuwa mtu fulani. Sasa baada ya kupata neema ya wokovu, nikasema sasa kwa nini niendeleze tena Bongo Flava ya Bongo Flava. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna cheni fulani ambayo iko ndani yangu. Kwa hiyo nikajifunza neno la Mungu. Sasa nikasema naachaje hii talanta, na iachaje hii karama. Kwa hiyo nikaona sasa ngoja niingie sasa kule, kama shetani alinitumia kule, sasa huku nafanya mapinduzi, nambidua ile ile kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ndio maana nikachagua sasa niingie katika hip hop ya gospel, sio tena Bongo Flava.
Kuna wanao ambao umewahi kufanya nao mziki huko ulipotokea ambapo ulikuwa unafanya Bongo Flava, wenyewe wapo au vipi?
Ya, ni kweli wakati miaka mingi sana ya nyuma nilifanya na watu fulani wanaitwa Gorilla Killers, ila almaarufu Pingo na Deso. Waliimba wimbo mmoja unaitwa Joanita, walimshirikisha Mr. Brew. Ya miaka hiyo ya nyuma ndio watu ya, kwa sababu tulikaa mtaa mmoja tangu tulikuwa wadogo miaka 14 mpaka hivyo imefika 20, 20 na ngapi.
Walikuwa nao wale.
Ya, tulitokea huko.
Sawa. Najua wapo, si wapo bado?
Yes, wapo.
Sawa, waliposikia Joe unafanya mziki wa gospel hip hop, walitoa comment gani?
Ni kweli mtu ambaye ametoa comment ni Pingu, kwa sababu Deso yuko nje ya nchi muda mrefu sana. Pingu kwanza akacheka akamwambia, da, se kweli Bwana Yesu anakupenda. Maana kule tulipotoka na hapa nini tofauti. Kwa hiyo amepongeza hizi harakati, na ukiangalia hata wenyewe sasa hivi katika mziki huo wa Bongo Flava hawapo katika ile ramani. Kwa hiyo sasa nadhani sasa ni wakati wangu kumtambulisha huyu Yesu kupitia hii.
Sawa. Unafikiri wewe unaweza kwa sababu ya wale wenzio ambao ulikuwa unafanya nao kazi zamani na wenyewe kuingia huku ambapo wewe tayari upo?
I say swali la msingi sana, kwa sababu kabla sijaitwa katika huduma, kitu kimojawapo ambacho Roho Mtakatifu amenisemesha ni wale watu ambao wanaimba mziki wa kidunia katika nyimbo zao. Kwa hiyo watamtukuza Mungu kupitia mimi. Kwa mfano, ukiangalia wimbo huu wa Kitu Chema ambao leo nimekuja kuutambulisha hapa, mtu ambaye nimeimba naye ni mtu wa muziki wa taarabu, unaelewa? Kuna mfalme wa taarabu baada ya Mzee Yusufu anaitwa Mwinyi Mkuu. Huyo jamaa baada ya Mzee Yusufu kuondoka, Mwinyi ndo amechukua taarabu, sema bahati mbaya imekufa. Kwa hiyo Mwinyi ndiye ambaye ameimba chorus. Sasa kupitia wimbo wa Kitu Chema kuna kitu ndani yake anasikia, anasema natamani katika albamu zangu niwe naweka wimbo ambao wa kumshukuru Mungu, wa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo sio hao tu, na wengine tena watakuja kuimba. Ya, kwa mfano ndani yangu nasikia kuna watu kama kina Barnaba Elias, kina Ben Paul, wana vitu vya Mungu wale. Kwa hiyo lazima tuwatafute.
Okay.
Ya.
Sawa. Kuna mtu anaweza akakuangalia sasa hivi akasema da, mshikaji mbona kaacha mapesa mengi sana kwenye mziki wa Bongo Flava, alafu kaamua kujikita kwenye mziki ambao ndo kwanza anaanza kufanya hustling, yani ndo kwanza unaanza ni kupambania mziki wa gospel hip hop wa kwako wewe ufike pale ambapo kama wengine wamefika. Unaweza ukaniambia huku kunalipa tofauti na kule ambapo ulipokuwepo?
Kwa upande wangu mwanzo nilikuwa sijui kama huku kunalipa kuliko kule, kwa sababu neno la Mungu linasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa kiroho ndani yake Yesu Kristo. Kwa hiyo baraka zote sio mafanikio, maana kuna tofauti kati ya mafanikio na baraka. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo baraka mimi nitatembea nazo, babu yangu atatembea nazo, baba atatembea nazo, mimi nitatembea nazo, mwanangu atatembea nazo, mjukuu atatembea nazo. Kwa hiyo mafanikio naweza nikatembea nayo mimi tu, alafu mwanangu. Kwa hiyo nimezifata baraka. Kwa hiyo watu watambue kwamba nilipokuwepo huku panalipa kuliko huko nilipokuwa.
Sawa.
Yes.
Wewe unawekaje mziki wako kuwa marketable? Yaani sasa hivi tunavyoambiwa kwamba mziki wa gospel unalipa ki financial unalipa, unaingiza pesa na nini. Umeufanyaje mziki wako kuwa marketable ili kufanye upate baraka za kimwili? Yaani kuna baraka za kiroho alafu kuna baraka za kimwili. Ni namna gani ambavyo umejiseti ili upokee zile baraka za kimwili?
Yeah, okay. Kwamba nimejitengeneza kwa mtindo huu. Kabla sijaingia nilikuwa naiombea hii huduma, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ni askari yupi anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. So kumbe which means askari haendi vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu walioinuliwa kabla askari hajatengenezwa, kuna watu wameinuliwa kuzibeba zile gharama za askari. Sasa nimeanza kuona faida kwamba hata nyimbo ninazotengeneza sio pesa zangu ninazotoa kwenda studio kurekodi. Niliomba kwa ajili ya wale watu kubeba gharama. Kwa hiyo gharama zangu za studio, gharama zangu sijui za kusafiri, gharama zangu za interviews, sijui kitu chochote mimi ninachokitamani, kuna watu ambao huwa wameniinuka wana support. Kwa hiyo sasa, yani mimi ninachofanya ni kushare ile karama na watu wa Mungu. Wao wanasikiliza, wanabeba hizo karama. Lakini katika Bongo Flava ilikuwa hivyo, nilikuwa naingiza zangu mfukoni, lakini sasa nina relax mzee, nikitoka hapa kuna taxi hapo nje nanibeba ni mpaka home na timu ya kutosha.
Kishua sana.
Ya, kibabe sana, Yesu mbabe.
Sawa. Mimi kitu kimoja ambacho sasa hivi nataka tufanye ni kuutambulisha wimbo ambao tayari umeuandaa, upo tayari kwenye platform za mitandao na nini. Unaweza ukatutambulisha ni wimbo gani ambao leo umekuja kutambulisha kwa mara ya kwanza kupitia Masanja TV?
Ya, wimbo ambao nimekuja kuutambulisha katika Masanja TV unaitwa Kitu Chema, na wimbo ambao nimemshirikisha Mwenye Mkuu katika chorus. Ni wimbo ambao ukiusikiliza hauwezi kubaki kama ulivyo, kwa sababu kama unajua tuna changamoto sana za vijana kuoa na kuolewa, lakini kupitia wimbo huu Roho Mtakatifu anasema na watu namna ambavyo mnaweza kukutana na kitu chema katika mazingira tofauti. Mimi nimezungumzia kwamba nimekutana naye kanisani, lakini mtangazaji, kitu chema chako inawezekana umekutana naye katika daladala, mwingine katika harusi, sehemu tofauti, lakini mimi nimekutana naye kanisani.
Okay.
Yes. Kwa hiyo
Sawa. Watu tulitamani kusikia nyimbo nyingi ambazo zitatoka katika kipindi hichi ni zile ambazo zinahusiana tu na current issues ambazo zinaendelea. Kwa mfano ugonjwa ambao sasa hivi umekuwa ni hatari ulimwenguni, labda mambo ambayo yapo, mapito, manini. Kwa nini umeamua Kitu Chema uwe wimbo ambao utauleta katika kipindi hichi?
yes, swali zuri sana na Mungu akubariki kweli swali, kwa sababu ukiangalia swala la ndoa ni kitu ambacho endelevu. Mimi nitakufa, mwanangu atakutana nacho, mwanangu atakufa, kizazi chake kitakutana nacho. Kwanza imekuwa kama ni kitu cha tofauti sana sana. Ni kweli kuna mapito, watu wengi wanaimba mapito. Nimetamani kwanza, Roho Mtakatifu amenifundisha kujitofautisha na waimbaji wengine, kwa sababu kila kitu kina nyakati. Sasa hivi nasikia kabisa kwamba nyakati hizi, utandawazi ulivyokuwepo, mahusiano ya kimapenzi, watu wanapokuwa nje ya Kristo hawawezi kumanage zile ndoa zao. Ndoa njema zenye kibali na baraka ni lazima zipatikane ndani ya Kristo. Kwa hiyo kupitia wimbo wa Kitu Chema nimezungumzia vile ambavyo kijana mwenye hofu ya Mungu na anayetembea nguvu za Mungu, namna gani anatakiwa akutane na kitu chema, namna gani anatakiwa kumhendo, namna gani anatakiwa kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu hata hizo bata tunazosema ziko huko nje, ziko ndani ya Bwana Yesu. Ukiangalia bata, si tunakula Kanani, kuna mana, unajua mana ya watu wa Mungu, kuna kwale ya watu wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka out za kibabu unaenda zenu jangwani kule. Yeah, kwa hiyo katika Kitu Chema kuna vitu kama hivi. Yes. Yes.
Sasa katisha sana. Kwa hiyo wimbo tunaupata wapi sasa hivi?
Huu wimbo upo katika channel yangu ya YouTube channel.
Unaitwaje?
Inapatikana, yes, na inaitwa Kapesa Jobu. Kapesa ni ile K A P E, kuna double S alafu A. Job ni ile ya Job. Yes, Kapesa Job. Kitu chema ukiingia pale katika channel yangu ya YouTube unaupata. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kulike. Yes.
Sawa bwana, ipo hivyo. Nilikuwa na Kapesa Job Evans Kazi, naitwa hivyo kupitia Masanja TV Dodosa Time. Tumepata dakika kadhaa ambazo tumeweza kutambua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mziki wa gospel hip hop hapa nchini Tanzania.
Masanja Television, we do gospel.